Kwa njia ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya chama. Haijatokea katika historia yote ya chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, ni muhimu haya ya uongozi yalifanyika kwa njia ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya chama. Haijatokea katika historia yote ya chama chetu kwamba uongozi wa juu wa chama chetu umetolewa kwa mwanachama yeyote kama zawadi au fadhila kutoka kwa kiongozi au viongozi walioko madarakani. Huu ndio urithi wa wazee wetu na waanzilishi wa chama chetu tunaopaswa kuuenzi na kuuendeleza. Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya chaguzi huru na wa haki. Naomba nirudie tena. Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki. Katika kubadilishana madaraka na uongozi katika chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, ya mwenyekiti wa chama chetu, tangu mwaka 2015 vishawishi vya kunitaka kugombea nafasi hiyo vilipoanza hadi miezi michache iliyopita, nimesema mara kwa mara hadharani na faraghani kwamba siko tayari kugombea nafasi hiyo. Ili kuondoa mashaka yoyote juu ya msimamo wangu huo, tarehe 6 Agosti ya mwaka huu niliwasilisha rasmi kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ambayo nimeitumikia tangu uchaguzi mkuu wa chama uliopita wa mwaka 2019. Kwa vyovyote vile, kubadili msimamo wangu unaojulikana kwa nini? Swali hili ni halali na halina budi kujibiwa kwa ukweli na kwa ufasaha. Nitajaribu kufanya hivyo kwa kadri ya uwezo wangu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tupo katika mazingira mapya katika siasa za nchi yetu. Tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, nchi yetu imeingia katika kipindi cha kipekee kabisa katika historia yake, imla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi. Hiki ni kipindi ambacho kimetawaliwa na siasa za kidhalimu za matumizi ya vyombo vya mabavu vya dola, mauaji, utekaji kwa kipindi kimoja tu cha miaka 5, na alistaafu uongozi mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 66. Hadi gavana mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95 huku akiwa na umri wa miaka 63, Mzee Mtei alitambua haja ya alichokiita damu changa na mpya, yaani waliokuwa wabunge wa Chadema ambao hawakuwa wajumbe wa kamati kuu, kuchukua dhamana ya uongozi wa chama. Hivyo alianzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ya chama ili kuwezesha damu changa hiyo kuwa wajumbe wa kamati kuu wa moja kwa moja.
Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti akiwa Dr. Willibrod Slaa. Ni wangapi huwa tunafahamu kwamba Slaa alikuwa makamu mwenyekiti wa chama hiki? Kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti akiwa Dr. Willibrod Slaa badala ya Mzee Brown Ngwilulupi, na katibu mkuu akiwa Dr. Aman Walid Kaburu akichukua nafasi ya Mzee Makani. Kwa upande wake, Mzee Bob Makani alishikilia madaraka ya mwenyekiti wa chama kwa kipindi kimoja vile vile hadi mwaka 2003 alipostaafu na nafasi yake kuchukuliwa na mwenyekiti wetu wa sasa Mheshimiwa